Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Hatimaye Davido amelitembelea kaburi la marehemu Obama DMW aliyekuwa mmoja wa wafanyakazi wa lebo yake ya DMW na pia rafiki wa karibu aliyezikwa huko Egbe mjini Lagos. Juni 29, Obama DMW alifikwa na umauti kwa maradhi ya moyo na alizikwa kwa mila za dini ya Kiislamu, na kwa wakati huo Davido alikuwa nchini Marekani. Katika ziara hii ya kulitembelea kaburi la rafiki yake aliambatana na timu yake pamoja na msanii mwenzake Tiwa Savage ambaye alidaiwa kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Obama kwa siri enza uhai wake. Obama alikuwa ni executive producer wa wasanii wote waliokuwa chini ya DMW, lebo ya Davido.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ijumaa wiki hii posthumous album ya pili ya marehemu Pop Smoke inaitwa Faith itatoka rasmi baada ya Shoot for the Stars Aim for the Moon iliyotoka mwaka jana. Siku ya Jumatano ilithibitishwa na lebo ambayo inasimamia muziki wake to Victor Victor Worldwide ambao waliachia cover album hii na sasa wametangaza jumla tracklist zitakazopatikana kwenye album hii na kuwa Faith album itakuwa na jumla ya tracks 21, though hawajaweka wazi na wasanii gani watahusu, lakini imethibitishwa kuwa Cardi B, Dua Lipa, Kodak Black na Lil Tjay watahusu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kumekuwa na mengi tangu Kim Kardashian na Kanye West watalikiane, na siku kadhaa hapa nyuma rapper Kanye West alionekana huko Ufaransa, Paris, na mrembo pia model Irina Shayk aliyemwalika huko kuisherehekea siku ya kumbukiza kuzaliwa kwake, na ikadaiwa kuwa wawili hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi ya siri, na taarifa hizi zilitolewa na Page 6. But taarifa za ndani zinadai ya kuwa Irina Shayk hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na rapper Kanye West, bali ukaribu wao ni kama marafiki tu, na hapendi kuhusishwa na stori za mahusiano na rapper huyo, kwani anampenda kama rafiki.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Wakati serikali ya Marekani ikiendelea kulegalize matumizi ya mihadarati aina ya bangi, baadhi ya mastaa kwa imekuwa ni kama fursa, hasa upande wa marappers ambao imewapa nafasi zaidi ya kujiongeza kupitia biashara hiyo. Inafahamika Jay-Z na kampuni ya mihadarati aina ya bangi, Wiz Khalifa pia Uncle Snoop ni watu ambao wamekuwa wakijiachia na vitu hivyo ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, na sasa Travis Scott amelaunch kampuni yake ya bangi to Cactus Farms ambayo bidhaa hiyo inakuwa ipo kwenye package kama ambavyo unanunua snacks hivi. Kwa Afrika hauwezi kukuta ujinga kama huu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Let's go back to Africa. Kama ufahamu tu, Wizkid Air licha kuwa na mjengo wa maana Marekani huko Los Angeles na mijengo mingine kwa nchini Nigeria, lakini mara kadhaa huyu jamaa wanaonekana kuweka kambi huko Ghana, na ipo hivi. Ghana pia inamiliki mansion ya maana sana na kuna baadhi ya wanafamilia pia na timu yake ipo kule. Kwa sasa kuna video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonesha Wizkid Air akiwa studio na rapper Blaqbonez ambaye pia naye anatokea nchini Nigeria akiwa chini ya Chocolate City. Wawili hao wameonekana wakiwa wanatengeneza collab ya pamoja na bado haijafahamika kazi hii itakuwa ni ya Wizkid ama Blaqbonez, but get well for some magic combo ya Wanigeria hawa wawili. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man, Jacob Medekzedek.